Na ishu kubwa ambayo imemleta hapa ni kuhusu Cheka Tu ambao wanacheza na Lamata Village. Ni baada ya ishu ambayo inaenda kutokea baada ya siku mbili tatu hivi, itakuwa tarehe 5 ambayo Cheka Tu ambayo itaenda kufanyika Leaders. Ni maandalizi mojawapo ya Cheka Tu ambao mechi ambayo inapigwa na nani na Lamata Village. Kwa kweli Juma, kwanza kuwa karibu na waigizaji ambao wanaingiza filamu Bongo Movie pamoja na Cheka Tu, wewe ni kati ya comedian ambao pia unafanya vizuri, ukaribu wenu upo vipi?
Ukaribu wa mimi na nani?
Ukaribu wa Cheka Tu pamoja na Lamata Village.
Sababu wote ni tuko kwenye tasnia, yani unajua wote ni wasanii, kwa hiyo tunakutana sehemu mbalimbali kama hivyo mechi. Kwa hiyo si kitu cha ajabu, sababu hata Lamata wameamua wafanye jambo hili kama la mechi, na hii mechi ni kuanikiza tu tarehe 5, show ya tarehe 5. Kwa hiyo naamini pia hii mechi imeunganisha watu tofauti tofauti ambao wakijichanganya basi wanaweza wakapata ujumbe mzuri na tukapata jibu kwamba tarehe 5 nani na nani na waje. Yani Lamata Village na Cheka Tu, hii mechi inamaanisha kwamba jambo kweli hili lipo kwa ukubwa. Yeah, kwa hiyo tumekuja kucheki game, japo mimi sina, mimi nishachezaga zamani, kwa hiyo sasa hivi naangalia tu.
Naangalia.
Japo niko vizuri lakini pia nimechelewa, nilikuwa location, kwa hiyo sikujiandaa kwa ajili ya kucheza. Yeah.
Labda ugo natamani labda kufanya nani movie na Lamata. Tumeona Jua Kali kati ya series ambayo inafanya vizuri, inachukua mastaa wengi. Labda ushawahi kutamani kuingia kwenye movie?
Ikitokea nimepata nafasi nitafanya, lakini sijawahi kutamani. Yaani unajua kutamani ni kitu ambacho unalala ukiota, niende kwa Lamata, ila ikitokea nafasi imepatikana basi inakuwa ni sehemu pia kujiingizia kipato, siwezi kukataa. Kwa sababu mimi mwenyewe nafanya movie zangu mwenyewe, japo ni kwa udogo, lakini nafanya na mimi movie zangu huko YouTube. Kwa hiyo kitokea nimepata nafasi, nikapata hata sini Jua Kali, inakuwa ni unyama. Inakuwa ni unyama zaidi kwa sababu inakuwa ni viral zaidi na watu watakuchukulia kwa ukubwa zaidi. Yeah.
Tarehe 5 pale Leaders, kwa kuwa umejiandaa vipi?
Maandalizi yako vizuri kwa sababu sina show mbovu yani. Kwa ujumla mimi ninapofanya stand up comedy yani naifanya kwa ukubwa, yani kwamba mi show hata ya watu 50 tu mimi naipa ukubwa. Kwa hiyo hiyo ya watu 10,000 kama ikitokea nimepata nafasi ya kuperform, basi mimi maandalizi yangu ni makubwa kila siku, kwa sababu mimi naamini wanapokuona watu hata kama ni watu 10 tayari kuna kitu kinajenga, unapata mashabiki wapya, watu wengine wanakujua ambao hawakujui pia wanakujua. Kwa hiyo show ya tarehe 5 ikitokea nimeperform, basi itakuwa ni unyama sana, yani itakuwa ni show ambayo nimejiandaa vizuri sana.
Kwenye kazi yako unazoziposti YouTube, kwa mashabiki zako, kwa kitu gani ambacho unapenda sana kwenye komenti zako kwa unakiandika?
Watu waga wanapenda sauti yangu kwa sababu sauti yangu ni ya kipekee yani. Yani ni sauti fulani ambayo unaweza ukahisi naigiza, lakini ukinihoji ni hiyo hiyo. Watu wengi wanapenda sauti yangu. Movie zangu zinaenda kwa sababu ya sauti tu. Wengi unakuta mtu ana skip vipande vingine ili tu akaangalie kipande changu.
Na kuhusu kufanana na Diamond yule wa zamani, mashabiki zako huwa wana comment gani?
Hakuna mtu ambaye ashai kupinga. Kila mtu nikimwambia mimi ni Diamond wa zamani, watu wanakubali. Japo sasa hivi nimesuka kidogo, nimemkaribia yule 2016, lakini nakuja kuja siko mbali na Diamond wa sasa hivi. Wa sasa hivi kidogo ni mpaka uwe na hela, sababu yeye kama Rolls Royce kapaki ndani, alafu mimi na Mark 2. Kwa hiyo tuko mbali mbali. Kwa hiyo ili nimpate wa sasa hivi kidogo inahitajika kipato kidogo.
Ushawahi kukutana na Diamond?
Tuseme nishawahi kukutana naye, ila sio kwa ajili, yani niliona, yani nilimuona, sijawahi kukutana naye, nilimuona. Yani nilimuona kama hapa na hapa, lakini kwa sababu hakunifuata mimi, kwa hiyo hakuwa na time na mimi, lakini nilishamuona hapa na hapa. Ilikuwa ni birthday ya Baba Levo, kwa hiyo alikuja pale, nilimuona. Na mara nyingine pia nilishamuona kipindi tuko Cheka Tu, tuko na nani Wasafi.
Nilishamuonaga kwenye show ya Cheka Tu, so nishamuonaga mara kama tatu nne hivi, lakini kukutana naye hivi au kumwambia hata za saizi bado, ila naamini ipo siku nitakutana naye.
Ukikutana labda kuna kitu gani ambacho unatamani kumwambia?
Nikikutana na Diamond leo hii nitampongeza tu kwa sababu naamini kuna yani yeye amejiita Diamond Platnumz. Na mimi nilipoingia kwenye comedy nikajiita Diamond wa comedy. Nafanana na Diamond wa 2009. Kwenye show zangu kama nafuatilia nikiongeaga hivyo ukumbi wengi wananyanyuka wengi. Yaani ni kitu ambacho watu wanahisi ni kweli huyu dogo anafanana. Kwa hiyo mimi nitampongeza tu kwamba jina lake pia limenipa nafasi kwa kiasi fulani, na mimi nimetangaza jina langu au nimetangaza kitu nilicho nacho.
Tunapomwongelea Juma Jicho kwenye platform ya Diamond Platnumz ya Cheka Tu, tuseme ndio platform ambayo ilikutambulisha kwa Diamond ya Cheka Tu.
Yaani Cheka Tu ndio imenitambulisha kwa sababu ndio niyo ambayo niliyokuwa na niliojipata kujiita Diamond. Sababu nilipokuja Cheka Tu ndio nikapata idea kwamba nafanana na Diamond 2009 naweza nikaitumia. Basi nikawa naitumia kuwaambia watu, nikawaaminisha mpaka watu wengi wakawa sema ni kama kweli, kama kweli mpaka sasa hivi ni Diamond wa comedy, yani sio tena wa 2000. Sasa hivi kwa nilioyafanya na ninavyozidi kufanya, basi watu wananiitaga Diamond wa comedy.
Sasa hivi unafanya comedy vizuri na watu wanaangalia, vipi kipato kinaingia?
Mungu anasaidia kidogo. Kwa sababu tulikuwa tunapanda madaladala, tumefikia tumenunua mpaka magari, tumeuza. Tuna request. Mimi sasa hivi hata nikisema inifuate ndege hapa naweza. Yaani kupitia comedy naweza kuambia na platform na YouTube inanilipa. Mungu amesaidia sasa hivi Facebook nayo inatulipa. Kwa hiyo sio haba kidogo, Mungu anasaidia. Siwezi nikakufuru Mungu kwa mimi mpaka nakula, nalala, navaa hata kama sio nguo nzuri lakini ni comedy. Yeah, ni comedy.
Na unamzungumziaje Coy Mzungu?
Coy Mzungu siku nyingine nitamzungumzia. Yeah.
Lakini ameagusa maisha yako kwa asilimia fulani.
Yeah, asante.
Labda tu neno moja kabisa kumwambia Coy Mzungu.
Ni mtu wa watu, anapenda watu, ni mtu ambaye amesaidia watu wengi. Ni bosi wetu wote. Yeah, lakini ndio hivyo, Coy Mzungu ni mtu mzuri, yani ni mtu wa watu, amesaidia watu wengi. Unaona kila comedian aliyeko pale Cheka Tu, wengine walikuwa kwenye mashindano ila yeye alisema mnaweza, akawapa moyo mpaka leo ni mastaa. Kwa hiyo best, Coy Mzungu ni mtu mzuri sana.
Kwa generation yenu ningekwambia nitajie macomedian the best kwa watano the best kwa generation ya sasa hivi, utamchagua na nani?
Wa stand up comedy. Wa kwanza ni Leonardo. Generation ya sasa hivi yani. Wa kwanza ni Leonardo, TX Dula,
Dalo,
Kipotoshi, Ndaro
Steve,
na mimi hapa. Yeah.
wewe ndo watano.
Mimi niko hewa kwenye watano. Ukisema comedian wanaofanya stand up comedy Bongo watano, mimi sikosekani. Yaani ukisema ile reality kabisa.
Labda unawahamasisha kitu gani hao watu ambao tuseme yani mashabiki zako wanaokufuatilia na wao ambao wanatamani kuwa kama wewe, unawaambia nini ambao wapo mtaani?
Kama kuna mtu yuko mtaani comedy tena hii ya stand up, alafu labda hajapata nafasi yani aende kwenye platform ziko Cheka Tu wapi.